Na wakazi wa eneo la Gachuhi huko Njoro, kaunti ya Nakuru, wameghadhabishwa na hali mbaya ya barabara katika sehemu yao, wakielezea jinsi hali hiyo imeathiri pakubwa usafirishaji wa mazao yao kutoka shambani kuelekea sokoni. Wakazi hao walipanda migomba ya ndizi kwenye barabara hizo kuashiria jinsi zilivyo katika hali mbaya. Wakazi hao wanaelezea jinsi wanavyohangaika kuwasafirisha wagonjwa kuwapeleka hospitalini na kuhatarisha maisha yao.
Kuiga mbeca cionekana riu ri igakionekana.
Kuna mama jirani yangu aligonjeka usiku na tukashindwa venye hata gari tuliita na ikakataa kukuja. Na wakati tulitafuta gari ilibidi ipitie njia ya Naishi, na wakati ilifika kumchukua tukimfikisha hospitali tukaambiwa ameaga. Sasa kama tungekuwa na barabara nzuri tungeweza kumpeleka usiku. Tunauliza aje, hii ndio bottom up.
Hata chakula chetu kutoka upande huu, sababu maziwa yetu ya tunatoka upande huu kupeleka kwa cooling, hakuna nafasi ile. Watu wa pikipiki ni shida kutokezea hawa watu. Watu wetu wakigonjeka upande huu bado ni shida.
Mko wapi? Na ndivyo tuliamuka mapema. Sisi wamama tumekasirika sana sana.
Kusema kweli, hizi barabara tumekuwa na tabu kuingia kutoa maziwa. So tunaomba mbunge wa hii area angalie hiyo barabara ndio at least hata wakulima wafaidike na barabara yao.
Sasa mimi nasema kama ziwa kangu, sijui kama utanisaidia kunilipa, sababu imeangukaga kila siku na watoto huku barabarani.
Maafisa wa polisi pamoja na maafisa wa mamlaka ya kupambana na unywaji pombe.